Siku ya kwanza niliposhikwa, wale walionishika wakaniambia, "Tulia, usiongee." Wanaitwa flying squad. Nikachukua simu nampigia babangu wa kiroho Bishop Pius Mwiru, atakuwa hapa kitambo ifike Jumapili. Mmoja wao driver akasimamisha gari akasema, "Unafanya nini hiyo?" Nikamwambia napiga simu. Akaniambia, "Usiguze hiyo simu tena, tunaweza tukakupoteza saa hii, usiwahi kuonekana tena." Akaniambia, "Tunakupeleka gerezani, lakini ukipiga hiyo simu tunaweza tukamalizana na wewe saa hii, sababu haustahili kuishi." Nikapelekwa cell, na yule komanda aliyekuwa anaongoza cell akauliza, "Huyu mahabusu anafanya nini hapa? Tupa huko ndani." Na yule aliyepewa ruhusa kunitupa ndani alikuwa mshirika wangu bila mimi kujua, na ni askari. Akaambiwa, "Nimekwambia weka huyo ndani." Na akanichukua akaniingiza ndani. Hakukuwa na mattress, hakukuwa na taa, iko taa juu tu, na kuna mbu amejaa hapo. Niliingia hivi bila mshipi, bila kiatu kimoja. Nikalala chini, na hiyo chini ilikuwa imechipuka chipuka. Usingizi hakuna. Saa 6 yule askari mwanamke aliyeniweka ndani. Wewe unasikiza hii nahubiri ama unacheza keyboard? Cheza keyboard, wewe usikii hii, hakuna haja ya kusikia hii. Yule mwanamke askari akaja akaniambia, "Pastor," na unajua mimi sipendi kuwa na mwanamke kwa room peke yangu. Na yeye amekuja na amekuja na bunduki na amefunga mlango. Akaniambia, "Pastor, unanijua?" Nikamwambia, "Sikujui." Akaniambia, "Utanijua tu." Nikakumbuka niliambiwa wanaweza wakanipoteza mimi. Ndio saa ya kupotezwa. Akaniambia, "Pastor, nishakuja kanisani kwako na sikuwa askari. Nilikuwa nimekuja kutafuta kazi. Ukaniombea, nikapata kazi ya uaskari. Nika